Yes, mwanamichezo, karibu tena tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi katika kipindi hiki cha usajili, vilabu mbalimbali vipo sokoni kutafuta nyota ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao ili kuweza kupata mafanikio yale ambayo wanakwenda kuingia na malengo mapya kwenye msimu ujao 2023 2024. Basi twende pamoja, nisikilize mpaka mwisho ili kufahamu kikosi kipya cha Young Africans ambacho kitaingia kambini kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 kwa ajili ya maandalizi ya pre-season msimu ujao. Ikiwa kocha mkuu Miguel Angel Gamondi amewasili usiku usiku katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuanza rasmi maandalizi ya pre-season ya msimu ujao. Basi kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kuanza pre-season pale Avic Town Kigamboni, ilipo kambi yao kuu katika jiji la Dar es Salaam ni kama ifuatavyo. Magolikipa ambao wamejumlishwa kwenye kikosi hicho ni wale wale Djigui Diarra, Metacha Mnata na Abtwalibu Msheli. Ikiwa Young Africans katika msimu huu hawajafanya usajili kwa nafasi ya golikipa licha kuacha nafasi moja ya golikipa aliyekuwepo kama Eric Johora katika golikipa watatu, basi ameondoka na sasa hivi wamesalia wale wale watatu Djigui Diarra, Metacha Boniface Mnata na Abtwalibu Msheli. Lakini kutakuwepo na nyota wapya pia kwenye kikosi hicho cha wananchi na wale wazawa ambao walikuwepo na wale ambao pia walikuwa bado wana mkataba na kikosi hicho. Pia yupo Joyce Romarisa Mtambara, furubeki ya kumwaga maji Yasi, pia atakuwepo Avic Town Kigamboni kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ya msimu ujao. Lakini pia yupo Dickson Job, beki wakati huyu akicheza vyema sana na pacha yake Bakari Nondo Mwamnyeto, naye atakuwepo kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini pia Kibwana Shomari naye atakuwepo katika kikosi hicho ambacho kinaingia kambini kutokana na mabosi wao kupiga simu kuanzia tarehe 10 wachezaji wawe wamewasili Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini pia yupo Nickson Kibabage, usajili mpya huu, ingizo jipya kwa kikosi cha wananchi akitokea Singida Fountain Gate FC. Lakini pia yupo mchezaji ambaye alikuwa MVP wa msimu uliopita Yannick Litombo Bangala ambaye naye atakuwepo kwenye kikosi hicho. Lakini pia yupo Gift Freddy, nyota wa kimataifa kutoka Sport Villa ya Uganda, ikiwa huyu amesajiliwa usiku usiku. Lakini pia yupo Jezi Ducapel Moloko ambaye naye yupo kwao Kongo, lakini anatarajia kuwasili Tanzania masaa yoyote kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi ya pre-season Avic Town. Yupo bwana mdogo Clement Mzize under 20 wa Young Africans ambaye amekuwa na kiwango bora, ikiwa mchezaji mwenye umri mdogo kucheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita akiwa na Young Africans. Lakini pia yupo Ibrahim Abdalla Bacca, beki kutoka ardhi ya visiwa vya Unguja na Pemba pale Zanzibar, akinukia marashi ya karafuu, beki imara kabisa ambaye ameonyesha uwezo mkubwa akiwa ni kikosi cha Young Africans na atakuwepo. Yupo Zawadi Mauya, yupo Dennis Nkane the Wonder Kid. Nkane alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet, mchezo ambao walialikwa kule Malawi, lakini amepata nafuu na anaendelea vizuri, hivyo amejumuishwa kwenye kikosi hicho ambacho inatarajia kuanza kambi tarehe 10 mwezi wa 7 Avic Town Kigamboni. Lakini yupo pia top scorer wa CAF Confederation Cup, top scorer wa NBC, MVP wa NBC, si mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye taarifa zinasema wakati wowote Young Africans wataweka wazi hatima ya Fiston Mayele kusalia kwenye kikosi cha wananchi ikiwa wapo mwisho kukubaliana. Fiston ameonyesha nia ya kubaki kwenye kikosi cha wananchi. Kikubwa kilichobaki ni wananchi kukubaliana na kile ambacho anakitaka Fiston Mayele, akiwa anadaiwa anataka kiasi cha shilingi milioni 40 na signing fee ya milioni 300. Young Africans wamempa milioni 150 signing fee na milioni 35 kama mshahara. Hivyo basi Young Africans wakiongeza mzigo, Fiston atakuwepo kwenye kikosi hicho, lakini pia yupo Kennedy Msonda huyu ambaye amehusika kwenye mabao matatu ya CAF Confederation Cup na asisti 6, nyota kutoka taifa la Zambia. Lakini pia yupo Harid Aucho, daktari wa mpira kutoka Uganda, naye wakati wowote anatarajiwa kuwasili kwenye ardhi ya Tanzania ili kuweza kuelekea moja kwa moja Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini yupo Jonas Gerard Mkude, huyu ni nungu nungu kutoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport, ikiwa ameachwa au amepewa thank you na wekundu wa Msimbazi na Young Africans wakaona kwa zawa Jonas Mkude ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Lakini pia atakuwepo Babu Kaju Salum Abubakar Shua Boy Mido Bamia, lakini pia bila kumsahau Mudathir Yahya Abbas, nyota wa kimataifa wa Tanzania aliyekuwa akikipiga kwenye kikosi cha Azam FC cha Chamanzi wanalambalamba hao mara baada ya kuibukia kwenye kikosi cha wananchi. Mudathir Yahya Abbas. Kocha mkuu ni Miguel Angel Gamondi ambaye ndiye atakuwa nao hao wachezaji wa klabu ya Young Africans kwenye msimu ujao 2023 2024, ikiwa na yeye ataungana na benchi lake lote la ufundi kuanza pre-season ya msimu ujao tarehe 10 mwezi wa 7. Wachezaji wote watakiwa wameripoti kwenye kambi ya Young Africans Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini pia kuna majina ambayo yako mezani kwa ajili ya kumaliza taratibu za kiusajili. Mara baada ya kumaliza watajumuishwa kwenye kikosi hicho, si mwingine ni Mohamed Zougrana namba 6, ambayo inatajwa kuja kuchukua jezi ya Faisal Salum Abdallah kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Lakini pia bila kumsahau Stefan Ki Aziz ambaye atawasili na nyota huyo wa kimataifa ambaye anahusika kwenye kutengeneza dili kubwa kwa ajili ya kuhakikisha Mohamed Zougrana anakuja kuvaa uzi wa kijani na njano kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hivyo basi yeye Stefan atachelewa kuwasili, lakini ataungana moja kwa moja na kikosi hicho mara tu baada ya kumaliza taratibu zote za Mohamed Zougrana. Stefan Ki Aziz naye atakuwepo kwenye kikosi hicho na nyota ambao wataongezwa baada tu kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Je, nini maoni yako na mtazamo wako kuhusu listi hii ya wachezaji wa klabu ya Young Africans ambao wanakwenda kuanza pre-season mwezi wa 10 tarehe 7? Labda nirudie tu kwa haraka haraka, ni goalkeeper ni Djigui Diarra, Metacha Mnata, Abtwalib Msheri, kuna Joyce Lomalisa, kuna Dickson Job, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Gift Fred, Mohamed Zougrana, Yannick Bangala, Jezido Kapere Morocco, Clement Mzize, Ibrahim Bacca, Zawadi Mauya, Dennis Nkane, Fiston Mayele, Kennedy Msonda, Juma Shabani, Khalid Aucho, Jonas Gerard Mkude, Salum Abubakar Shua Boy, Mudathir Yahya Abbas, Stephen Ki Aziz, Miguel Angel Gamondi. Hiyo ndiyo listi na squad ya Young Africans ambayo inakwenda kuingia pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Je, nini maoni yako kuhusu kikosi hichi? Asante na bye bye. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment.